Watu wengi tumefungua chaneli za YouTube pasipo kuzipima afya za nini? Za YouTube. Na kwa nini hatufanyi hivyo? Ni kwa sababu wengi watu tunaoishi kwenye hizi nchi zinazoendelea tumekuwa wavivu wa kufuata taratibu ndefu katika kuyafikia mafanikio. Yaani mtu yuko serious kabisa anataka YouTube ije kumlipa afike mbali kimaisha kupitia YouTube, lakini hawezi kuipima afya ya YouTube. Sasa ni lugha ngumu kidogo ambazo nimeweza kuzizungumza, lakini ndio ile maana niliyokuambia kwamba I am a doctor, professional doctor of YouTube. Mimi ni daktari mkongwe na mzoefu kwenye upande wa YouTube. Sasa kitu cha kwanza kabisa ili kuipima afya YouTube yako, unatakiwa unapofungua YouTube, ni kawaida sana kufungua YouTube. Unaweza ukafungua tu alafu kuna kitu ukafanya kinaitwa apply. Na lengo la kuapply, tuna apply mara nyingi sana, huwa wengi tuna apply ili tupate access ya kutumia advanced feature, kwa maana ya kwamba kuupload video ambazo ziko longer enough more than 15 minutes, kwa maana video ambazo ni ndefu kwa dakika 15. Ukiweza kutuma video ambayo ina dakika zaidi ya 15 kwenye YouTube, kama hujaiverify basi YouTube yako itakataa kuituma video hiyo. Lakini pia itakupa access ya customize thumbnail unlimited, uwezo wa kubadili na kutengeneza thumbnail ya aina yoyote ile pasipo ukomo. Lakini pia itakupa access ya kuupload more than 10 videos per day, ambayo unakuwa limited if kama huja verify, uwezo ukatuma video zaidi ya 10 per day kwa siku moja, kwa maana ya 24 hours, masaa 24. Sasa mara nyingi watu wengi wanapimaga afya ya YouTube kwa kuiverify YouTube kwenye hizo hatua za kwanza. Lakini afya ya YouTube haipimwi hivyo. Unapofungua YouTube yako ile siku ya kwanza unaifungua, jambo la kwanza angalia nini utakachokuwa unaenda kukiposti katika YouTube ya kwako. Kama utaposti kuhusiana na music, basi jua kabisa YouTube yako unaenda kuiseti sawa na music. Kama utaenda kutuma kuhusiana na mambo ya filamu, kwa maana ya movie, jua unatengeneza YouTube itakayohusiana na mambo ya movie. Kwa jambo la kwanza kabisa ambalo utatakiwa kulifanya, utafanya setting nzuri, utaweka tags ndani ya YouTube. Na mara nyingi nawashauri watu msifungue YouTube kwanza kwa simu. Fungueni kwanza YouTube kwa mara ya kwanza, tumieni kompyuta. Lakini simu inaweza, ila ukibadilisha simu kuwa katika muonekano wa kompyuta, unaweza ukachange kwenye desktop mode, ukafungua katika mfumo wa desktop mode, japokuwa naonaga simu ni kama kioo chake ni kidogo sana kuweza kuziona zile vitu, lakini ukitumia kompyuta itakusaidia sana kuweza kupata kujaza hizo details, taarifa za msingi kabisa kulingana na kile ambacho utakuwa unakifanya. Kwanza jina lako vizuri, lakini majina na taarifa zile unazozijaza hakikisha zina usahihi mwingi, lakini pia na tags zako ziendane na channel ya kwako. Ukishamaliza usitume video yoyote, nenda kaiverify account yako. Ukisha verify, YouTube watakutumia message ndani ya masaa 24 ya kwamba account yako imepita. Pale YouTube wanakuwa wamekuhakikishia kwamba channel yako sasa hivi inaweza ikatumika kwenye YouTube, na wao wana uwezo wa kuipa kitu inaitwa suggestion. Suggestion ni kuifanya channel yako unapofungua tu, mtu anapofungua YouTube, umewahi kujiuliza ukifungua YouTube, yani umefungua tu unakuta tu tayari kuna video iko pale. Haujasubscribe ile channel, lakini kuna video unaiona iko pale. Ile ndio kitu tunaita suggestion. Kwa channel yako ukishaipima afya kwenye YouTube, wao wanakurudishia kitu kinaitwa suggestion, kwa maana ya kwamba chochote utakachokituma watakipeleka tu kikaonekane. Sasa hapo umeipima afya, imepita kwenye kigezo cha afya. Jambo la pili la kulizingatia ndani ya YouTube, usianze na video iliyotoka kwenye video nyingi sehemu nyingine ama chaneli nyingine, kitu ambacho kinawatafuna wengi. Yaani mtu anaanza na video iliyotokea kwenye chaneli nyingine. Sasa ikumbuke kwamba YouTube wana kitu kipana zaidi katika cooperate system zao. Unapofungua tu chaneli yako ukatuma video iliyotokea kwenye chaneli nyingine, moja kwa moja wao wanaanza kukuchukulia uangalifu. Umeona? Wanaanza kukuchukulia uangalifu. Na wanapoanza kukuchukulia uangalifu, mara nyingi unapofungua channel, 100% channel yako inatakiwa ionekane.
Na kama ukiidhibitisha ukaipitisha kabisa ikawa verified, 100% kitu kikituma kama leo kinatakiwa leo angalau kisipungue watu hata 2000 kuitazama. Lakini ile siku ya kwanza unaweza kufanya hivyo na video yako ikatazamwa na watu zaidi ya 2000, 5000, ina uwezo. Lakini unapotuma video iliyotokea kwenye chanzo kingine ama chaneli nyingine, YouTube wanaanza kukupunguzia ule uwezekano wa ile video yako sasa kuanza kupelekwa kwamba ionekane tu, yani wao wakusaidie kuionyesha tu watu waione, wanakupunguzia. Kwa kadri unavyotuma video za kwanza zinazoanza zilizotokea kwenye video nyingine za watu wengine, unapunguzua uwezekano wa video yako kuanza kuonekana. Unless otherwise, video ile uliyoitumia kutokea chanzo kingine hakikisha umeibadilisha badilisha. Ndio maana watu wanaofanya recap utagundua kwanza wanabadilisha sides, kwa maana ya pande zile. Unakuta kushoto kwa movie kuna kuwaga ni kulia, ila wewe huwezi ukagundua. Kushoto kwa movie kuna kuwaga ni kulia, alafu wana mtindo wanakata sauti ile ya movie nzima, wanaanza kuweka sauti yao. Movie inafungua na kumuonesha jamaa mmoja akiwa anatokea hivi na hivi, huyu jamaa nini na nini na nini, unaona anakuwa anaelezea movie. Hapo nimezungumzia kwa upande wa watu wa recap. Kwa ile video labda uibadilishe sana. Ukishaibadilisha YouTube sasa wakashindwa kudetect kwamba umetolea kwenye chanzo kipi. Kwa pale watachukulia ile video kama ni ya kwako tu, haina shida yoyote. Lakini kitu kingine ambacho kinakuja kusababisha channel hiyo isiende kwa hatua za awali ni pale unapotumia video ambazo zinaanza tu zikaanza na makosa. Umeanza tu unaanza kutuma habari za vita ya Ukraine na Urusi. Vita sio kitu kizuri ndani ya channel. Kwa hiyo wanaaminigi ndani ya channel unapotuma habari za vita ni kama unahamasisha. Kwa hiyo huwa wanaiondoa channel yako kwenye kitu kinaitwa suggestion. Na suggestion ndio inayofanya channel yako wewe iweze kuonekana na watu hata wasiokujua. Ndio maana kuna baadhi ya video unaweza kukuta mtu umetuma hata hujashare linki popote pale, lakini unakuta imefikisha views hata 200,000, 300,000, wala hujamshare mtu yote link, lakini ile video imepelekwa kwenye nini? Kwenye suggestion. Na mara nyingi matukio haya kwa Watanzania yanatokea kwa bahati mbaya. Yaani Watanzania wengi matukio kama haya wao kwao ni bahati mbaya. Yaani mwenyewe anashangaa tu hii video imefikisha watu 200,000. Anashangaa yeye mwenyewe haelewi imefikaje fikaje 200,000. Anashangaa ile video sikushare link wala cha nini ikatembea. Lakini usiseme tu sikushare link wala sikufanya nini ikatembea. Fanya tafiti kwa nini ilitembea. Je, haiwezekani ikawa kila video unayotuma ikatembea kama vile? So hilo ndo jambo la msingi ambalo mtu anatakiwa kujiuliza. Haiwezekaniki mimi kutuma kila video nitakayotuma ikawa inatembea vile vile. Sasa hiyo ndio kitu ambayo mimi ilinifanya kutoka 2016 nianze kufanya tafiti kwenye masuala ya YouTube. Na nilipojua, nadhani watu wengi ni mashuhuda. Watu wengi wanatumia sana chaneli zangu, wengi sana. Wengi sana, yani watu wengi sana wanatumia chaneli zangu hapa nchini Tanzania. Chaneli nyingi kubwa kubwa, semi kubwa kabisa zile, nyingi kubwa kubwa za subscribe 45,000, 50,000, laki. Watu wengi sana wanatumia pia chaneli zangu. So huwa nimekuwa kutoka nilipojua siri hiyo, basi nimekuwa natengeneza channel ndani ya mwezi mmoja na uwezo wa kufikisha hata subscribe 10,000 na alafu namuuzia mtu yote anafanya. So kwa sababu gani? Ni kwa sababu nimejua ni nini unaweza ukakifanya ili kuweza kusababisha channel yako ikafanya nini, ikasonga mbele. Lakini kitu kingine cha msingi kabisa ni aina ya maudhui. Kuna mtu anaanza tu channel yake, anaanza kutuma video ambazo katika jamii yake automatically ni kama vile haziendani na maadili ya sehemu husika, community guideline. Community ya Tanzania si sawa na ya Marekani wala si sawa na ya UK. Unapokuwa nchini Tanzania kuna maadili ya nchi ya Tanzania. Unapokuwa Marekani kuna maadili ya nchi ya Marekani. Umeanza tu video zako, unaanza kuposti watu wako nusu tupu, nusu tupu, kitu kama hicho. Kwa Tanzania chaneli yako kwa sababu inakuwa imevunja masharti ya nchi yako, wanachoamua kukifanya sasa, ile video ile wanaitoa kwenye kitu kinaitwa suggestion. Wakishaitoa kwenye suggestion, utakuta chaneli yako sasa ukituma vitu Vinakuwa havipop kwenda vile ambavyo vinatakiwa viende. Hiyo ni changamoto nyingine ambayo mara nyingi imekuwa inasumbua sana chaneli za watu. Lakini wale sasa ambao unakuta hawajawahi kutuma kitu cha mtu mwingine hata siku moja, wao wameanza kwa kutuma vitu vya kwao, wakafungua chaneli za kwao wao wenyewe, wakaanza kuzitumia wao wenyewe. Sasa kwa nini chaneli zao hazijaenda mbali? Mtu anajiuliza, mimi sijawahi kutuma video ya mtu, sijawahi kutuma video ya matusi, sijawahi kutuma video za kuchochea vita. Mimi nimeimba nyimbo yangu, nimeingia studio, nimerekodi ka video au nimetengeneza lyrics, nimetia kwenye YouTube yangu, lakini YouTube yangu haiendi, haisongi mbele. Nini shida mwalimu? Nini shida daktari? Shida hapo ni moja tu. Ulipokuwa unafungua chaneli yako, ulipokuwa unafungua chaneli yako, ulifungua, uliipa ramani ya kile ambacho unaenda kukifanya. Unaenda kufanya music, unamtuma mtoto aende akanunue nyanya sokoni, unamkabidhi hela. Njia ya sokoni haijui, soko liko wapi hajui. Anaweza akafika sokoni, lakini akachelewa sana kufika hapo sokoni kwenda kuzinunua hizo nyanya. Tofauti na yule mtoto ambaye ukamtuma kwenda sokoni kununua nyanya na ukamwelekeza njia ya kupita, pita hapa, soko liko hapa. Kuna uwezekano uliyemtuma na ukampa ramani ya wapi aende akanunua hizo nyanya, akatoka na akaenda na akarudi ndani hata ya dakika 10, 20, 30, akaenda na akarudi akuletea nyanya. Lakini yule ambaye umemtuma sasa bila kumpa ramani, kuna uwezekano akatumia hata siku moja, anahangaika tu huko, anauliza jamani, sokoni ni wapi, sokoni ni wapi? Wakamwambia bana ni kule. Sasa kule kuhangaika hangaika kule, mwisho wa siku akafika wapi? Akafika sokoni, alafu baadaye akarudi. So mtu kukosa ramani inamsababisha kukawia sana kufikia malengo ya kwake. Na hiyo ndio sababu ya chaneli nyingi sana, watu wengi wanaoanza kwenye YouTube unakuta walishindwa kuipa YouTube ramani ya namna wanakotaka wao kwenda. YouTube ni kama tu kipofu ambaye haoni mbele. Akikosa muongozaji kuelekea kule anakoenda, kuna uwezekano asifike kabisa na akaendelea kutapatapa hapa njiani. Akaendelea kutapatapa njiani. Kwa nini? Kwa maana yake ni kwamba unapofungua channel yako ya YouTube siku ya kwanza kabisa pale mwanzoni, hakikisha unaiseti YouTube yako kutokana na vile utakavyokuwa unavituma. Mtoto akiwa na ramani ya wapi anakokwenda kununua kitu, basi hakika kabisa ataenda atanunua hicho kitu na atarudi. Ndio kama mimi vile ambavyo hiyo channel yangu nilitoka kuiuza, bila shaka wengi mmeiona. Ilikuwa ndio PVP Media. Subscribe 15,000 ndani ya siku 28. Unadhani ilifika tu subscribe 15,000 ndani ya siku hiyo nanili na masaa 48? Hapana, ni kwa sababu kuna njia ambayo nilikuwa nimeelekeza YouTube kwamba YouTube, wewe, mimi naingia sasa hivi kufanya content za mtindo huu, wewe utapita hapa, nataka nifikie hapa. Kwa hiyo YouTube yenyewe inapoanza kufanya kazi na wewe inaelewa tu kabisa kwamba huyu mtu atafanya hiki hiki hiki, njia tunayopita ni kwenda huku pap pap. Ndio maana ndani ya siku 28 ikafikisha wale subscriber 15,000, masaa 48 kama unavyoona malaika ilikuwa ya kutosha sana kwa watu ambao mmefuatilia kazi zangu, mtakuwa mliona. Alafu nituma kazi chache tu, umeona, lakini nikawa nimefika umbali mkubwa sana. Ni kwa sababu nilipa maelekezo nini YouTube. So hiyo ni somo hapo mwanzo. Hapo tulikuwa tunajaribu kukupa ramani kidogo namna ambavyo YouTube pia inaweza ikawa inafanya kazi. Lakini tulizungumzia kitu kinaitwa shadow ban. Sasa shadow ban hii ina athari kubwa sana kwenye YouTube, na kama tulivyozungumza shadow ban ni ugonjwa wa YouTube. Sasa huu ugonjwa unaweza ukakupata popote pale, haijalishi chaneli yako ndio inaanza au imefika mbali au ipo nini. Na tiba za huu ugonjwa ziko tofauti tofauti. Kuna tiba inayochukua miezi 3, kuna tiba inayochukua miezi 6, kuna tiba inayochukua mwaka mzima. Lakini kuna tiba ambayo sasa tunasema kwamba sasa we ndugu wewe, Wewe inatakiwa channel yako uanze upya kabisa, yani uanze sifuri. Kuna watu ambao mpaka kesho hizo chaneli zao haziji kutoboa, yani hizo haziji kutoboa mpaka kesho kutokana na ukubwa huo ugonjwa wa hiyo kitu tunaita shadow ban. So wengine huwa tunawashauri kufungua chaneli mpya, na ikiwezekana huwa tunawafungulia kabisa sisi wenyewe, na wanaanza kuona matokeo makubwa zaidi katika chaneli zao. So kitu kama hicho hapo. Sasa tutazungumza katika somo la pili, shadow ban, ugonjwa huu endapo unawezaje kujua kwamba upo kwenye YouTube yako. Kuna mpaka application kabisa ya kuangalia ugonjwa huu wa shadow ban, je, umetafuna channel yako au hujatafuna? So tutakwenda kujifunza katika somo la pili. Kwa siku ya leo mimi niseme niishie hapa, lakini kama utakuwa na swali lolote lile unaweza kuuliza, bila shaka nitakujibu, na ninaamini kabisa tutakwenda kujifunza kwa upamoja wetu. Lakini hasa nikukaribishe katika grupu letu la WhatsApp ambalo kila siku ninatuma somo moja kuhusiana na habari ya YouTube. Na katika grupu letu hilo utachangia ada ya shilingi 10,000 kwa kipindi cha mwezi mzima. Asante sana, mimi ni Paul Mwakyusa, daktari wa YouTube.